Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Rashidi Shangazi, mbunge wa Mlalo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, tarafa ya Mtae ina jumla ya vijiji 20 ambapo vijiji 16 vinapata huduma ya maji kupitia visima vifupi na mito. Katika kuboresha huduma hiyo, kwa mwaka wa fedha 21/22 serikali imekamilisha ujenzi na ukarabati wa miradi ya maji ya Bokoboko, Shangayu na Rangwi inayonufaisha vijiji 6 vya Masereka, Mamboleo, Kwemtindi, Tema, Mpondekaya na Kweshimbo.
Mheshimiwa Shangazi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu ya serikali na maswali madogo mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, mradi wa Rangwe ambao ameutaja hapa ambao una vijiji karibia vinne vya Goka, Ngelei, Kalumele na Mamboleo ni mradi ambao sasa umechakaa, lakini pia eneo la usambazaji limekuwa dogo kwa sababu idadi ya watu imeongezeka. Je, serikali haioni sasa ni wakati mwafaka wa kuboresha mradi huu? B, katika kata ya Sunga tarafa hiyo ya Mtae vijiji vyote vinne havijawahi kuwa na mradi wowote wa mfumo wa maji ya bomba. Je, serikali haioni sasa ni wakati mwafaka na kata hii ya Sunga iweze kupatiwa miundombinu ya maji safi ya bomba?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Shangazi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli tunafahamu mradi ule umechakaa na kama wizara tayari tumeuweka kwenye mpango wa mwaka 2022/23 ili kuona kwamba tunakwenda kukarabati na kuweza kuwafikishia wananchi wote wa maeneo aliyoyataja maji mengi, maji safi, salama na ya kutosha. Swali lake la pili anaulizia kuhusu kata ya Sunga ambayo ina vijiji 4. Ni kweli Mheshimiwa Naibu Spika, mtambao wa mabomba kwenye kata hii haukuweza kufikiwa kulingana na jiografia ya eneo lenyewe. Vyanzo ni kweli viko vingi katika eneo lile, lakini vyanzo vingi viko maeneo ya chini na wananchi vijiji viko kwenye miinuko, kwa maana kwenye milima hivi kidogo kama tunavyofahamu jiografia ya Lushoto. Lakini kama wizara tunaendelea kuona uwezekano wa kupata vyanzo vya kujitosheleza maeneo yale ya juu, na hatimaye kabla ya mwaka ujao wa fedha tutahakikisha tunapata na kuweza kuwafikishia maji ya bombani wananchi wote wa kata ya Sunga yenye vijiji 4.
Mheshimiwa Kitandula.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Naomba niulize swali moja dogo la nyongeza. Mji wa Kasera ambayo ndio makao makuu ya wilaya ya Mkinga, bwawa lake linalopeleka maji hapo linakaribia kukauka. Tumeleta maombi ya dharura takriban milioni 51. Je, ni lini fedha hizi zitapatikana?
Mheshimiwa Waziri, ni lini?
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kitandula mbunge wa Mkinga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, tunatarajia wiki ijayo kuwapelekea milioni 51 kwa ajili ya bwawa hilo.
Asante Mheshimiwa Twa, jiandae Dr. Msukuma, jiandae Midimu.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kwenye jimbo la Kibiti kata ya Mtawanya kuna vijiji vya Bumba, Msoro na Makima vina shida kubwa sana ya maji. Ni nini tamko la serikali kuhusiana na kuweka maji katika maeneo hayo?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Twa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kata hii anayoiongelea tumeshazungumza mara kadhaa na Mheshimiwa mbunge na tayari tunaiweka kwenye utaratibu wa kuona kwamba tunawaletea wananchi maji bombani yakiwa safi na salama.
Mheshimiwa Dr. Msukuma.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kumuuliza Mheshimiwa Naibu Waziri, mradi wa miji 24 ni mradi ambao ulikuwa ni ukombozi sana kwenye mji wa Geita, ambapo jimbo la Geita vijijini kata 5 zilikuwa zinafaidika: Senga, Kagu, Nyawilimirwa na Bugurura na Kakubiro. Lakini tumekuwa tukiahidiwa kila siku, hatuoni mwelekeo. Je, ni lini serikali itaanza sasa kutekeleza mradi huu wa miji 24?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Dr. Msukuma kama ifuatavyo. Kwanza niseme sio vijiji miji 24 bali ni miji 28, lakini vile vile Geita mjini kata hizo tatu zinakwenda kunufaika hivi punde. Subira ya vuta heri. Maandalizi yote yamekamilika, tunasubiri tu kusaini, tunasubiri na muda na nafasi ya Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Midimu.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ili niweze kuuliza swali la nyongeza. Je, ni lini serikali itaboresha usambazaji wa mabomba ya maji katika kata ya Bariadi, mtaa wa Kidinda Majengo Viwandani?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza ya Mheshimiwa Mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, usambazaji wa maji katika mji wa Bariadi kwenye maeneo aliyoyataja ni moja ya maeneo ambayo tumeyapa jicho la kipekee kuhakikisha tunakwenda kuyafikia. Lengo ni kumtua mwanamama ndoo kichwani na kusambaza maji safi na salama.
Mheshimiwa, tunaendelea wizara hiyo hiyo. Mheshimiwa Noah Saputu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Noah Lemburis Saputu, mbunge wa Arumeru Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatekeleza mradi wa maji wa Oldonyosambu kwa ajili ya kuhudumia vijiji 9 vya kata vya Oldonyosambu na Oldonyowas. Utekelezaji wa mradi huo utahusisha ulazaji wa mabomba umbali wa kilomita 47.8, ujenzi wa matenki matatu yenye ujazo wa lita 575,000, ujenzi wa vituo vitatu vya kuchotea maji na booster station 2. Mradi huu unatarajiwa kukamilika mwezi Disemba 2022 na kuimarisha upatikanaji wa huduma ya maji katika kata hizo.
Mheshimiwa Saputu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini na maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa mradi huo umechukua muda mrefu na sasa wananchi wanakunywa maji ya fluoride na wanazaliwa watoto wenye vichwa vikubwa, vibiongo na miguu kupinda. Je, serikali haioni sasa kufanya haraka kwa ajili ya kukamilisha mradi huo? Lakini swali la pili, je, naibu waziri wa maji baada ya bunge hili atakuwa tayari kwenda kukagua mradi huo ili kujionea hali halisi ya wale wananchi jinsi wanavyoteseka?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Saputu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, huu mradi tumeweka nguvu kubwa, lakini tumekusikia Mheshimiwa mbunge, tutaongeza nguvu. Swali la pili, kukagua mradi mara baada ya bunge hili. Mheshimiwa mbunge, unafahamu nilishakuja jimboni kwako, hivyo sita kufika tena kuhakikisha huduma ya maji inapatikana.
Mheshimiwa Bulaya.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Waziri Injinia, rafiki yangu, nadhani wananchi wa Nyatwali nilikukutanisha nao, kata yao wana mradi mkubwa umekamilika na wamekuambia huo mradi haujazinduliwa. Kigugumizi cha kuzindua huo mradi ni kitu gani?
Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Esther Bulaya kama ifuatavyo. Ni kweli Mheshimiwa Esther, tulikutana na wale madiwani na wananchi wa ile kata, nilikubali nitakuja, tusubiri bunge liishe, tutafika na litazinduliwa kwa sababu tunahitaji wananchi wapate maji.